Bana, mambo vipi Tanzania, East Africa na duniani kote kwa jumla. Mimi ni Babjel Classic, the Shy Town finest on this one. Na sasa hivi unatazama RJ Pro Media Online TV, sehemu sahihi ya kupata update na vitu vyote vinavyoendelea kibongo bongo, lakini pia nje ya bongo. E bana, leo nitakuwa na bonge moja exclusive interview kutoka kwa mwamba kabisa kutoka Tabora, moja kati ya wasanii ambao wanafanya sukuma traps, trap fulani hivi za Kisukuma. Tumeweza kumzoea back in days, jamaa yetu anaitwa Nkunda Star, lakini this time around tunakwenda kumintroduce jamaa mwingine ambaye anafanya trap za Kisukuma. Huyu anaitwa Young Tepe Boy. Sasa baadaye nakwenda kupiga naye story. Keep on it and don't go away, man. Yes, as I told you kwamba leo tuko na Young Tepe Boy. Young Tepe Boy, kama ambavyo nimekutambulisha mwanzo kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya Sukuma traps, nyimbo fulani hivi za Kisukuma, lakini inakuwa ni trap, yani mle ndani kunakuwa kuna michano mingi ya kutosha. Lakini hapa sasa niko naye, tunaweza kufahamu vitu vingi zaidi na zaidi. E bana, mambo vipi chief?
Safi, kwema kabisa.
Bana, shwari mwanangu, unafanya ngoma fulani hivi za Kisukuma ambazo ni ngumu sana. Kwanza kwenye uandishi wake, nini hasa ambacho unakitumia kwenye uandishi wa hizi nyimbo? Kwa sababu kuandika Kisukuma tu kwanza ni kasheshe. Nini zaidi ambacho huwa unafanya katika utunzi?
Katika kuandika, kwa sababu unajua nini wanasema kazi ni moyo, na katika kuandika mi naandika kweli, wanasema Kisukuma lakini yani kuandika inakuwa ni project kubwa, ila kwangu mi nimezoea. Umeona, kuna kuzoea kazi, yani kazi na watu wanasikiliza watu unaimba unachana trap nini, unaona, yani wengine wanachukulia da, mbona huyu Msukuma vipi mwanangu, mbona yuko vizuri sana, mbona katika kuchana nani trap za Kisukuma yuko kivipi? Umeona, najikuta yani vibe, yani na vibe yani inajaa sana, yani ndo najikuta yani niko poa poa, yani ndio.
Anyway, mimi nataka nifahamu zaidi, yani kwamba kwenye uandishi wa hizi nyimbo za Kisukuma huwa mnachukua kabisa kalamu na daftari mnaandika, ama ni vitu ambavyo vinakuwa vinatoka on your mindset?
Ya kwenye kuandika tunaandika kwa sababu unajua nini vizuri watu, yani vina kuweka vizuri, unajua ili uandike. Mwenyezi Mungu ndo alinijalia, ndo maana kwa sababu kazi ni moyo, hivyo waga naandika, ya.
E bana, sawa. Back in days kwenye mziki wa trap huu ambao umeamua kuchagua kufanya, alikuwa anaufanya jamaa moja kutoka Shy-Town anaitwa Nkunda Star. Nkunda Star aliweza kufahamika na aliweza kutoboa sana kwa namna moja ama nyingine, lakini sasa hivi hatumuoni tena. Unaamini mziki huu wa trap za Kisukuma wewe unaweza kukupeleka sehemu ambayo wewe unastahili kuwepo, ama na wewe utaishia kuwa kama Nkunda Star?
Mziki kama mziki, sababu Nkunda Star toka kitambo namsikia, umeona. Mziki mimi najua na imani utanipeleka mbali, kwa sababu najua ukiwa kazi ni moyo, ili kusudi wakati kwa tunafanya kazi ili kusudi malengo yako yakae sawa, ili kusudi mambo unajua, si unajua nini katika mambo ya mziki ni biashara. Umeona, katika mziki ni biashara, umeona. Najua tutafika mbali. Ukiangalia kama mimi Msukuma Young Tepe, ukiangalia kama kuna msanii wa Nigeria anaitwa Sarkodie, mshikaji anachana sana, yani lugha ya Kinigeria, umeona. Lakini huwezi kumuelewa, aga anachanganya Kiingereza, ila asilimia kubwa aga anasimamia kwenye lugha yao, yani lugha ya asili kabisa ya. Ndio.
Kwa hiyo maana yake unaamini kwamba ama unatuaminisha kwamba kupitia trap za Kisukuma hizi ambazo unazifanya unaweza kufika sehemu hiyo sahihi ambayo unaitaka, sio?
Ya. Nitafika tu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo hata na mimi kila siku mimi namuomba Mwenyezi Mungu ili kusudi malengo yangu yakae sawa, ili kusudi niweze kufika mbali.
Hakuna kitu ambacho hakina changamoto au hakuna kitu ambacho hakina kitu ambacho kinakupa ugumu wa kuweza kufikia kwenye malengo yako. Nataka nifahamu kwa uchache sana vitu ambavyo unapitia, changamoto ambazo unapitia katika hiki ambacho unakifanya, nini hasa na ni vitu gani ambavyo vinakukwamisha zaidi pengine kufika kwenye level yako kubwa ambayo unatamani kufika?
Yeah, kitu cha kwanza nitazidi tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua kwanza inakuwaga ni vigumu yani kutoboa mapema, unajua inajua ni mdogo mdogo, sababu unajua nini, mimi kwanza namshukuru brother wangu Shinje Lukanda. Shinje Lukanda mimi nilianza kwa Shinje Lukanda kuimba, Shinje ndo boss, umeona.
Mara nyingi mziki huwaga unakwamisha na kitu kinaitwa pesa ama financial, au sio bana? Fedha mara nyingi ndo mziki watu wengi sana huwa wanakwama. Kwako wewe hili swala la pesa limekaaje kwa ujumla? Je, unapata support ya pesa ama pesa bado pia ni changamoto kwako?
Support ya pesa naweza nisema sasa hivi ndo nishaanza kuipata kwa brother Shinje Lukanda. Umeona sasa hivi unajua ninavyoongea hivi ni Shinje. Umeona kufika huku ni Shinje Lukanda.
Na muombea sana kwa Mungu ili kusudi amjazie neema pia na mimi alijali pia popote kale napoenda lazima nazidi kutangaza jina lake, hata na mimi najitangaza jina langu katika sanaa yangu.
Okay, sawa. Watanzania wanaokutazama sasa hivi kupitia RJ Pro Media Online TV wanataka sasa wamwamini, wanataka wamuone Young Tepe Boy akiwa anaweza kufanya chochote kile. Unakukaribisha sasa, unaweza ukawasalimia Watanzania kwa kuwapa zile radha nzuri ambazo wewe unaamini Watanzania hawa kupitia hicho wanaweza kukuamini zaidi kupitia RJ Pro Media Online TV. Chapa moja mzee wangu tuelewe.
Nabona kana bize bora singo, nabona kana badili mitindo, nabona kama penzi takatemena kasolo kekeso tabatumire na bichaneho onino jakure tabia yako boregeno jere na mwanzo na mwisho nakakutoka sana kalugani welake kodoni leka kunitoka paka kifo hama amabadilika kete bambu mara ngapi nalikufumania abakoshole bisa mwizungu na toto nyama ya kuvumilia lempuo chikopore chati oronago bojore chati na nani wanje kunilemba nakunole kecha japo na damani nikusoma nalibona bore vitu kona lichibona umgesi utapunguja gomkona uroja sikono garumboli lamba nabakoshole danga umalayo gange rugani bona faru kabita boda boda bore mnari pandu kabisa mbili bili kila ngwana de kulingana tena shida na ngoke manaliomba jaga ah.
We noma mzee wangu, hiyo inaitwa Sukuma Trap. Yaani hata ukiwapelekea wazungu ukaambia rap hivyo, kuna uwezekano unaweza akashindwa kabisa. Of course anaitwa Young Tepe Boy na tuko naye tunapiga story. Cha mwisho cha kuambia Watanzania, wanakupokea sasa, wanakwenda kusupport kila ambacho unakifanya. Nini ambacho unawaambia Watanzania na wapenzi wa mziki wa Young Tepe Boy by the way?
Watanzania kitu cha kwanza naomba sapoti kwa sababu mimi ni vijana wao, umeona. Kitu cha kwanza naomba sapoti, niko nao, nitawaimbia nyimbo nzuri zote zile aina zote, umeona, kwa sababu mimi hip hop, trap, unajua hizi nani za Kisukuma hizi, maana nimesemea kwenye kitengo hilo.
E bana, sawa. Anaitwa Young Tepe Boy kama ambavyo nimekutambulisha hapo mwanzo, ni kwamba ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya Sukuma Trap, mziki fulani wa Kisukuma lakini unakuwa na trap ndani yake, au sio bana? Na kama ambavyo nimekuambia kwamba trap za Kisukuma hazijaanza kwa Young Tepe Boy. Back in days tulikuwa na jamaa anaitwa Nkunda Star. Nkunda Star of course amefanya vizuri zaidi na sasa hivi bado tunamuombea arudi kwenye game, lakini Young Tepe Boy tunamtambulisha rasmi na kumwambia kwamba e bana, amekuja kwa Watanzania kwa ajili ya kuhakikisha ninyi anawapa kila ambacho mnakihitaji hususan kwenye jamii za Kisukuma. E bana, mimi naitwa Babjel Classic the International MC. Mimi ni bingwa wa kuwafurahisha, huwa anafurahi zaidi. The Shy Town Finest, yani mwenye Shinyanga yake. Na hii ni RJ Pro Media Online TV. And let me sign out until next. Thank you.